Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya usiku mzuri wa leo ambao ametupa, na tunayo kila sababu ya kulibariki jina la Yesu kwa ajili ya ulinzi wake, wema wake na uaminifu wake tangu asubuhi hata sasa. Umekuwa ni wakati mwema ambao Mungu ametupatia kuweza kuishi siku hii ya leo na kuweza kuona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Na bila kupoteza muda, tutakwenda kuyasikia maneno ya uzima ambayo Mungu ametupa, na kama nilivyokuahidi jana ya kwamba kwa usiku leo tutakuwa tunazungumza kwa habari ya mambo yanayochochea kuvunjika kwa ndoa nyingi za siku hizi, mambo yanayochochea kuvunjika au kutokudumu kwa ndoa nyingi za siku hizi, mambo yanayochochea kutokudumu au kuvunjika kwa ndoa nyingi za siku hizi. Na bila kupoteza muda tutamshukuru Mungu alafu tutakwenda kujifunza. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo ni mwongozo wetu. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu anayetufundisha na kututia katika kweli yote. Na asante kwa ajili ya sisi ambao tuko hapa kama vyombo vyako. Na asante kwa ajili ya wale ambao wako nyumbani usiku Bwana tayari kuyapokea maneno yako ya uzima, na wale ambao wataangalia iliyokwisha rekodiwa kama IGTV. Neema yako Bwana ikawe pamoja na kila mmoja, na kawe na uwezo na utendaji wa Roho Mtakatifu wa kusema na maisha ya watu na kuwaepusha na mateso na changamoto za ndoa iliyokosewa katika jina la Yesu. Na walio kwenye ndoa Bwana, mafundisho haya yakawe sababu ya kuwasaidia kujua walipojikwaa, ili wakasimame na wakashinde katika jaribu na changamoto za ndoa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, pokea sifa. Yesu, pokea utukufu. Tunakubariki na tunakupa utukufu wote. Amen. Kama unajiunga na sisi usiku wa leo, tutakuwa tunazungumza kwa habari ya mambo yanayochochea au yanayopelekea kuvunjika kwa ndoa nyingi za siku hizi. Mambo yanayochochea au yanayopelekea kuvunjika kwa ndoa nyingi za siku hizi. Na kila kitu tutakachokijadili tutakijadili kwa uwazi katika neno la Mungu, bila kuzunguka, bila kuficha, bila kupiga kona. Tutanyoka na kueleza kile ambacho ni sababu hasa ambazo zimefunuliwa na neno la Mungu. Na bila kupoteza muda, tuende kwenye jambo la kwanza. Sababu ya kwanza kwa nini ndoa nyingi za siku hizi zinavunjika. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya kutojengwa katika msingi wa neno. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya kutokujengwa katika msingi wa neno. Kutokujengwa katika msingi wa neno. Maandiko yanasema wazi kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 24 hadi 27. Mathayo 7 mstari wa 24 hadi 27. Habari ya watu wawili waliojenga juu ya mwamba na mmoja akajenga juu ya mchanga. Mmoja alijenga juu ya mwamba, mwingine alijenga juu ya mchanga. Lakini tunaoneshwa mchanga ni nini na mwamba ni nini. Mathayo sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 24 hadi 27. Maandiko yanasema, basi kila mtu ayasikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Ayasikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile. Narudia tena, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. 26. Na kila asikiaye maneno hayo ni yasemayo na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, Ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Nimesema sababu ya kwanza kwa nini ndoa za siku hizi nyingi zinavunjika na hazidumu ni kwa sababu ya kutojengwa kwenye msingi wa neno. Kabla ya mtu kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa, anapaswa yeye kwanza aingie kwenye ndoa ya hiari, yeye na neno, yeye na neno, neno na yeye. Aliruhusu neno la Mungu liwe mamlaka ya mwisho kwenye maisha yake. Aliruhusu neno la Mungu liwe ndo mwamuzi wa mwisho wa kila jambo lake. Yaani maana yake akifanya vurugu yoyote, shida yoyote, akagundua neno la Mungu liko kinyume na alichofanya, hahitaji kujitetea, hahitaji kujieleza, hahitaji kuweka ubinadamu, hahitaji kuweka saikolojia. Anasema oh Mungu nisamehe, kumbe da Biblia kumbe imesema hiki, alafu mimi nimefanya kinyume. Mtu ambaye hajafika mahali ambako neno la Mungu ni mamlaka yake ya mwisho, likisema ndicho anachofanya, likitamka ndicho anachokiishi, huyu mtu hafai kuoa wala hafai kuolewa. Kwa nini? Kwa sababu atakwenda kuleta ajali kwenye ndoa. Ndoa haikuasisiwa na mwanadamu, ndoa haikuanzishwa na mwanadamu, na haiwezi kuendeshwa kwa kanuni za wanadamu. Ili ndoa iweze kuwa imara na idumu, lazima iendeshwe kwa kanuni za Mungu ambaye ni neno, na Mungu ni neno. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo huyo hakuna kitu chochote kilichofanyika. Maana yake neno la Mungu ndo standard kwenye kila kitu, sio kwenye kuumba tu vitu, hadi kwenye ndoa. Mungu ambaye ni neno ndiye aliyesema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Maana yake kilichotoka kwenye kinywa cha Mungu ni neno. Neno la Mungu ndio lililozungumza kwa habari ya ndoa na umuhimu wa Adamu kuwa na msaidizi ambaye pia alimuita mwanamke na akasema ni nyama katika nyama zake na mifupa katika mifupa yake. Sasa ukiliondoa neno la Mungu kuwa kiongozi wa maisha ya mtu mmoja mmoja, tayari uwezekano wa hiyo ndoa kuwa imara na bora unaendelea kupungua. Kwa nini? Kwa sababu hata mtu mwenyewe binafsi ili aweze kuishi maisha matakatifu mbali na dhambi, aweze kuridhika na mke wake na asitamani wake wengine, aweze kuridhika na mme wake na asitamani wanaume wengine, huenda wenye uwezo, wenye elimu, wenye vigezo kuliko mmewe, wenye sifa, wenye vipawa kuliko mkewe, lazima cha kwanza au amejaza neno. Kwa sababu Daudi anatuambia kwenye Zaburi ya 119 ule mstari wa 9, jinsi gani kijana isafishe njia yake kwa kutii akifuata neno lake. Mstari wa 11 anazungumza, anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Yohana 17:17 neno la Mungu linasema uwatakase kwa hiyo kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo kitakasa, kinachotakasa mioyo, kinachotakasa mawazo, kinachotakasa nia, kinachotakasa taarifa mbovu za dunia hii ni neno la Mungu. Mtu ambaye hajakubali mamlaka ya neno la Mungu kwenye maisha yake binafsi, hajaruhusu neno la Mungu litawale utu wake, litawale fahamu zake na maamuzi yake, huyu mtu hawezi kuwa mume bora, hawezi kuwa mke bora. Mara nyingi hata nikiona semina za wanandoa ninajua ni kwa sababu ya uhaba wa semina za neno. Kukiwa na neno la Mungu ambalo linafundishwa kwa usahihi kila mahali, neno la Mungu linapewa uzito kila kanisa, linapewa uzito na kila mchungaji, tutapunguza migogoro mingi ya ndoa. Watu wengi hawana muda na neno. Tuna ibada nyingi za express, ibada za papo kwa papo ili kaishe tu muondoke. Neno la Mungu lenyewe na nusu saa au dakika 45. Ukialikwa unaambiwa kabisa jitahidi, jitahidi, ibada ya pili inakaribia kuja. Kwa hiyo jitahidi, tumia nusu saa au dakika 40, yani kabisa unaambiwa hapo. Unatarajia nini? Mtu amekaa wiki nzima Instagram, wiki nzima Facebook, wiki nzima kwenye group la aliyosoma nao chuo, alikuwa anatupa tupa ma comment ya ajabu, mijadala ya ovyo, alafu unakuja Jumapili kumtakasa kwa neno la nusu saa. Unatarajia nini? Kwa hiyo kuanzia sisi wachungaji na ninyi washirika, lazima mjenge maamuzi ya kwamba kanisa lisilokuwa na neno sio kanisa la kuabudu. Kanisa lisilolipa neno la Mungu muda wa kutosha sio kanisa la kuwa mshirika. Kwa nini? Kwa sababu kama utakaa mahali dakika 30 ibada ya maisha ya neno, Halafu wewe siku sita zote ulikuwa bize kazini, ulikuwa bize kwenye utafutaji, bize shule, bize chuoni. Halafu unakuja unapewa neno la Mungu nusu saa, ili mradi tu ili aweze kumaliza ibada ndani ya saa 1:30. Hilo saa 1:30 humo kuna maombi, humo kuna kusifu na kuabudu, humo kuna kwaya kidogo, humo kuna matangazo na humo kuna neno. Halafu na wewe unaridhika unasema mimi huwa napenda ibada ya kwanza. Napenda sana English service kwa sababu inaanza saa 12 kamili inaisha saa 1 kamili, ili uwahi kuondoka. Huna neno, huna kitu. Halafu baada ya muda unakuja kutuambia kwamba mambo yamekuwa magumu. Nisikilize sasa. Kwa nini nazungumza haya yote? Ni kwa sababu tumegundua kitu hapa kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 28 hadi 27. Yesu alizungumza nyumba mbili. Moja imejengwa kwenye neno na moja imejengwa nje ya nini? Ya neno. Yesu alichokisema ambacho kinatisha, alisema hata ile iliyojengwa juu ya mwamba bado mvua ilinyesha, bado upepo ulivuma na mafuriko yalikuja. Yaani haijalishi umejengwa kwenye neno, bado mvua itanyesha. Haijalishi umejengwa kwenye neno, bado mafuriko yatakuja. Haijalishi umejengwa kwenye neno kiasi gani, bado upepo utakuja. Kitakachokuokoa nyumba isianguke, nyumba ya ndoa, nyumba ya biashara, nyumba ya huduma, nyumba ya malezi, nyumba ya chochote ambacho umekijenga, ninategemea umekijenga kwenye nini? Ndoa zote zinajaribiwa sawa sawa. Na ukitaka kujua kwamba hakuna ndoa ambayo itajaribiwa, angalia ndoa ya kwanza ilijaribiwa haikujaribiwa. Kama ndoa ya kwanza kabisa ambayo shetani alikuwa ana bifu kubwa sana ilijaribiwa, yani imefungishwa na Mungu haina muda mrefu, bado shetani akaja kuijaribu bustanini, mahali ambako watu hawajatolewa nje ya bustani, bado uwepo wa Mungu ni mwingi, bado ilijaribiwa. Unafikiri ya kwako ya kukutana Facebook, ya kukutana kwenye grupu, ya kukutana kanisani, kwenye tamasha fulani ukachukua namba ya simu ndio itakayo survive? Lazima nayo itajaribiwa. Kila ndoa itajaribiwa. Iliyojengwa juu ya mwamba itajaribiwa, iliyojengwa juu ya mchanga itajaribiwa. Kitakachotofautisha na kutufanya tujue ni ipi ilikosewa, ni ipi haikuwa na neno, ni ipi ilikosewa, wahusika wa kujirisha neno, wahusika wa kuruhusu nguvu ya neno iwabadilishe, nguvu ya neno iwaongoze, neno liwe mamlaka yao ya mwisho, ni tutakapoona mmeachana. Tukiona mmeachana, tunajua kabisa wahusika walipendana, wahusika walianza vizuri, ila wahusika hawakuwa na neno. Kwa sababu kama unalijua neno, utagundua ya kwamba kuna mahali kwenye kitabu cha Luka 17, Luka 11, maandiko yanasema, je, ndugu yangu anikosee mara ngapi ili nipate kumsamehe? Ukisoma Biblia na wewe umeolewa na mtu aliyeokoka na wewe au umeoa mtu aliyeokoka, utajua kabla mke wako ajawa mke ni ndugu katika Kristo. Kwa hiyo mkeo sio tu mkeo, mmeo sio tu mmeo, ni ndugu katika mwili wa Kristo. Ila umepewa privilege ya kumfanya mke hapa duniani. Kwa hiyo akikosea unarudi kwenye andiko. Je, ndugu yangu anikosee mara ngapi? Nimsamehe. Sasa kama hujui neno la Mungu linamuita mmeo ni ndugu yako, linamuita mkeo ni ndugu yako, utasema huyu mwanamke bwana wa haya hawaolewi, Wachaga wana kiburi, Wamachame wanauaga wanaume. Yaani utaanza kutafuta sababu ili tu umwache. Watu fulani wana jeuri ya elimu, watu fulani wana jeuri sio ya nini, watu fulani huwa waolewi. Hivyo. Yaani utaanza kutafuta sababu zile za kidunia kabisa za kumwacha mkeo au za kuona mapungufu ya mkeo. Lakini ungejua kwamba ni ndugu yako, akikosea mara ngapi unapaswa kumsamehe. Biblia inasema hata 7 mara 70, mara yake mara 490 kwa siku. Mimi sijawahi kuona mke atakaye kuchokoza mara 490 kwa siku. Mme atakayekosea makosa 490 kwa siku hajazaliwa. Sasa kwa sababu hujui neno, utakuwa unahesabu kosa moja moja. Alikosea wiki hii ukasema haya nimekusamehe, ila usirudie, ila kwenye memory card yako limo. Ya pili, nilikuta ametumiwa message na kijana mmoja ambaye alikuwa naye uchumba, sikupenda, tukazozana, ukaiandika nayo. Siku nyingine akaenda kwa shangazi zake, nikampigia simu akupokea, alipopokea akanijibu vibaya. Kwa hiyo amefika 7. Lakini yote ulikuwa unamtangazia msamaha. Yote unasema haya yameisha, nimekusamea mke wangu, nimekusamea mume wangu. Anashangaa baada ya miezi 6 unayafufua.
Mkikosana tena nakwambia hata ile ya mwezi wa pili niliona tu nikwambie nimekusamehe kwa sababu ili tu basi tuweze kuendelea, kumbe hakusamehe. Na ni kwa nini hajakusamehe? Ni kwa sababu hajui neno la Mungu linasemaje kuhusu msamaha. Neno la Mungu linasema hata kama unataka kuomba na ukakumbuka kwamba kuna mtu amko sawa, acha maombi, nenda katafute msamaha. Ndio maandiko yanavyosema Marko sura ya 11 mstari wa 25 na 26. Bali ninyi msalipo sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Sasa vipi kuishi na mke au kuishi na mme ambaye una jambo umelishikilia? Tena hapa nataka niongee na wanawake zaidi. Mimi haya kwa miaka yangu 5 kuelekea 6 ya ndoa, mke wangu ambaye kufanya vituko hivi mpaka tulipoanza kukaa tena chini kwa sababu analipenda neno, tukarekebishana. Yaani jambo mmelizungumzia mwezi wa pili na mkamaliza. Unashangaa mwezi wa 7 linaletwa tena ukikosea lingine. Nikwambia na hili mbona kama linataka kufanana na lile la mwezi wa pili. Ah, mke wangu na mwezi wa pili tena. Mbona tuliyamaliza? Wanawake hasa mnaotazama hapa na mtakaotazama, hii shida mnayo. Unamwambia mtu yameisha, kumbe umeyatunza tu, ulitaka tu funika kombe mwanaharamu apite. Ukishaokoka ndio inapaswa kuwa ndio, hapana inapaswa kuwa hapana, kwa sababu yazidio hayo yanatoka kwa yule mwovu. Ndio maana anavyosema maneno yenu hayo machache, ndio ndio, hapana hapana, kwa sababu yazidio hayo yanatoka katika kwa yule mwovu. Wanaume wengi ni logical, yani mwanaume akisema yameisha yameisha, ila mwanamke anaweza akamwambia yameisha, kumbe anamaanisha kwamba tutayazungumza vizuri baadaye au tutaendelea kuona. Sasa hiyo ni mbaya. Ukishaokoka usiseme sisi wanawake tuko tofauti, men are from Mars, women are from Jupiter. Hicho ni kitabu kimeandikwa na mzungu hajaokoka. Usijaribu kutumia hicho kitabu kuleta kwamba eti unataka kuonesha tofauti. Neno la Mungu halina jinsia. Neno la Mungu liko juu ya hisia. Uwe mwanamke uwe mwanaume, unapaswa kuishi kwa mamlaka ya neno. Sio kasema unajua sisi wanawake tuko tofauti. Neno la Mungu ni roho na ni uzima. Yohana 6:63 linapaswa kupenya na kuchoma na kuingia kwenye moyo wa kike na moyo wa kiume. Acha kutafuta namna ya kujitetea. Hatuwezi kuifuatisha namna ya dunia. Kwa unakuta changamoto nyingi ni hizo. Watu wamerundika makosa, wamerundika kutosameana, wamerundika matatizo, imefika mbali. Eneo lingine, eneo hilo ni eneo moja la neno. Haya, tukija hapo kwenye msingi wa neno kwamba moja kati ya sababu kwa nini ndoa zinavuka ni kwa sababu watu hawalipi heshima neno. Haya, kwa mfano tunazungumza, Biblia inasema ikimbieni zinaa. Kila dhambi afanyayo mtu ni nje ya mwili wake, lakini afanyaye zinaa afanya dhambi juu ya mwili wake. Biblia inasema hata anayemwangalia mwanamke kwa jicho la kumtamani tayari amezini. Yohana, Mathayo sura ya 5 utaona kuanzia mstari ule wa 23 mpaka 27 pale utaona. Sasa nikuulize wewe, sio tu umemtamani mwenzako, unachati naye ujinga usiku wote, unaongea naye mpaka simu inakuwa ya moto au inaishiwa charge au inaishiwa vocha, unamwambia nenda kaweke na usijali naunga kifurushi haraka. Sasa mkiangalia, yani unajiuliza kwanza kinachowafanya muongee usiku wote masaa 3 ni nini? Kwa sababu mwisho wa siku mtakaa wote usiku mzima, mtakaa wote wiki nzima, mtakaa wote mwezi mzima. Mimi naongea kwanza na masingo hapa, kwa sababu kuna kile kilele unaweza kuhisi kwamba ndo kupenda kwenyewe, kumbe wala sio kupenda, ni chemical reaction. Ni karibu kwenye ulimwengu ambao ulikuwa hujui. Ulikuwa single, sasa you are in love. Umeanguka kwenye sayari ya upendo, bado una mauzauza na mawengewenge. Sasa hapa ndo ambako mabinti huwa wanadanganywa, wanakuambia upendo ni communication. Kumbe hajajua ka kijana ka watu kalikuwa kamechanganyikiwa pale, kanataka uhakika. Sasa kameshapata uhakika, kamekulipia mahari, kamekuvika pete, kamepunguza mawasiliano. Sasa ukipiga simu haipokelewi au anakutafuta mara moja, wakati alikuwa anakupigia mara 4 mara 5 kwa siku. Hiyo ilikuwa ni karibu mjini. Yaani maana yake ni kwamba naogopa kupoteza, ndio maana yake. Nataka kukuonesha kwamba wanaume wengine wote hawafikii hivyo viwango. Lakini cha ajabu ni kwamba hiyo ilikuwa ni karibu. Yaani kwa mfano kama binti unatazama, lazima ujue kuna vitu vya maana vya kuangalia kwa mtu ambavyo ni zaidi ya kunipigia simu mara nyingi. Mimi nitatoa mfano wangu. Mimi bwana ni sio mtu mzuri sana kwenye mawasiliano. Natumia simu kwa ajili ya kufundisha neno, kuposti, kufanya nini, mambo ya msingi ya kusaidia watu. Lakini kutumia simu kwa mawasiliano sio mzuri sana. Wachungaji wengi wanaonialika kama ni waaminifu, hata ukiwauliza unaweza kukuta nimetoka kwake mwezi wa kwanza sijawahi kumtafuta tena. Akiwa mjinga anaweza akafikiri kwamba labda sikupenda treatment yake, labda kuna shida ndio maana simtafuti.
Lakini mimi kazi yangu ilikuwa ya wiki moja, nimemaliza, nimeondoka. Nakuacha uchunge kanisa lako. Sasa mimi nikupigie mara kwa mara, tuna mkataba wa kupigiana simu, mimi ni kampuni ya simu. Unaona? Sasa asiyejua, kuna watu wengine tuko hivyo, lakini kuna mwingine ambaye akimaliza siku mbili hajawatafuta wale wachungaji marafiki, inampa shida, inabidi awatafute kila muda. I said siku tatu hajawasiliana. Mimi siwezi. Hadi baba yangu mzazi natumia nguvu mno. Kama hapa kuna pastoria nao yeyote anaweza akacomment hapa. Natumia nguvu mno. Baba yangu naweza kamaliza wiki mbili sijawatafuta wazazi kwa salimia. Ila nahakikisha wana fedha, nahakikisha wana mahitaji, nahakikisha changamoto ikitokea naitatua. Lakini mawasiliano ni kazi. Mke wangu ni shahidi ya kwamba siku hizi baada ya kuwa na watoto ndo nimebadilika badilika kiasi. Nilikuwa naweza kukaa wiki nzima nilikwenda sehemu na sijamtafuta. Sasa kama angekuwa mjinga naweza kusema amepata, kuna mtu mwingine anaongea naye ndio maana aongei na mimi. Kuna mtu mwingine anawasiliana naye pembeni ndio maana awasiliani na mimi. Kwa najaribu kuwasaidia wale mabinti ambao akili zao na makungwi wenu wamewaambia kwamba ukiona mwanaume mawasiliano yamepungua, kuna wakati inaitwa kuindwa, anakuwa anakuinda. Usionyeshe patikana. Sasa kwa nini aendelee kutumia effort ile ile wakati tayari uko zizini? Naelewa? Mimi ndo nakwambia sasa. Haya mawasiliano pia ni kitu ambacho inategemea na watu. Kuna wengine wanatoka familia ambazo wao yani kila muda lazima ajue kaka anaendeleaje, yani akiamka lazima ajue kaka, dada, nani. Sisi kuna wengine ambao unaweza kukuta kaka yako na dada yako hujamtafuta mwezi mzima. Wewe unajua tu kwa sababu hajapewa taarifa ya kifo lazima ni mzima tu, huwa namuombea namtaja mbele za Mungu. Sasa nimetoka familia hivyo ambayo mawasiliano ni kazi. Nikishindwa kuwasiliana na wewe mara kwa mara usije ukafikiri kwamba nimeanza ujeuri. No, ni kwa sababu huo msingi hatuna. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa nyinyi mnaotazama mabinti, hasa mabinti. Sasa haya yote ndo ambayo baadaye yasipozingatiwa na kufanyiwa kazi yanakuwa shida ndani. Yanakuwa tatizo kwenye ndoa, yanaonekana ni vitu vipya, kumbe ni vitu vile vile. Sema watu hawakujua, ukujua nature ya mwenzako. Kuna wengine ambao wanafikiri kwamba upendo ni zawadi. Aliona kwenye nani, nipi inaitwaje? Inaitwaje The Wrong Way au The Promise. Aliona Angela alipokuwa akikutana na Ina lazima amletee maua, amletee mapera, maembe na maparachichi. Na yeye sasa kwa akili zake mbovu anafikiri kwamba mapenzi ya kweli akikupenda lazima akubebee zawadi. Sasa kuna mtu yeye mwenyewe hajawahi kupewa zawadi. Alikokulia mazingira hayo mambo ya zawadi ndo anayaona kwenye movie, hajawahi kuyaona kwenye uhalisia. Hajui kwamba kutoa zawadi ni njia ya kuexpress upendo. Sasa labda wewe ukamwambia mimi natamani mtu naye kwa naye awe ni mtu anaweza kutoa zawadi. Kwa ule kwenye mahusiano mwanzoni anajitahidi, anaigiza maisha. Sasa ameshakuoa huko ndani, hela ya matumizi kaacha, mahitaji yote kahudumia, hela ya kusuka kakupa, sijui hela ya kwenda saruni, hela ya kununulia nguo, kila kitu unachotaka kakupa. Alafu anarudi nyumbani anamwambia, mume wangu hata pipi hujaniletea. Anashangaa huyu anaulizia pipi wakati nimeacha hela ya kusuka 30,000. Anaulizia pipi, anaulizia zawadi, umeniletea zawadi gani? Wakati nimemwachia 100,000 kwenye hivi. Unajua wanawake wako hivi. Unaweza ukamwachia 200,000, ukampa kama 200,000 nimekuachia mke wangu, 500,000 hii ya kwako. Alafu akarudi, umeniletea zawadi gani? Hii 500,000 sio zawadi. Au yani anyway, nazungumza ukweli mimi. Yaani lengo langu ni kujaribu kuwasaidia hata wanawake walioko hapa. Kuna vitu vingine ni vya muhimu kwenye ndoa kuliko tu vitu tudogo ambavyo, na moja kati ya changamoto kwa nini ndoa zinakuwa na shida ni kwa sababu kuna makundi mengi ya kufundishwa kuhusu ndoa na hayatumii neno. Watu wanatumia uzoefu. Wanatumia uzoefu. Zawadi, kupigiwa simu. Yaani ndio hivi vitu vidogo vidogo watu wanavitumia kama standard ya kupima kwamba mume wangu ananipenda au hanipendi. Kumbe yeye mume wako kipimo chake anapima watu wangu wamekula, wamekunywa, wamelala vizuri. Watoto wamesoma shule nzuri. Yaani yeye ndio kipimo kwamba huo ni upendo. Mke wangu nywele zake zimechafuka, amekwenda saruni. Yaani yeye ndio tayari kamaliza hapo ka express upendo. Aha, akipiga simu, mmeamkaje? Sawa, muwe na siku njema. Mbona anakata haraka? Nilitaka niendelee kuongea. Ndio ameshamaliza, hajui kuongea zaidi. Wewe elewa tu kwamba njia yake ya kuexpress upendo ni tofauti na hiyo unayoitaka wewe. Yeye amemaliza majukumu yake, amewajulia hali ya mjafa usiku, mmeamka salama. Asante Yesu. Sasa haya mambo Yakiendelea na watu hawajaambiwa ukweli, baada ya muda unakuja kukuta watu wanaanza kuwa na migogoro. Simu, mume wake akirudi anasema hebu niangalie hiyo simu uliwapigia nani na nani wakati haukuwa hapa. Maana yake ni nini? Maana yake anamaanisha kwamba sina uhakika kwamba ulikuwa uongei kabisa na mtu. Unawezaje kumaliza wiki? Kwa nini? Kwa sababu aliambiwa kwamba kama kwenye grupu lao la akina mama aliambiwa kwamba kama hakutafuti maana yake ameshampata anayewasiliana naye. Kama achati na wewe sana, ameshampata mwingine anayechati naye. Lakini ni uongo, hakuna mahali imeandikwa kwamba hiyo ni kanuni. Hiyo ilimtokea yeye kungwi kwa mme wake. Kwa hiyo anataka wanawake wote waume zao wawe kama mme wake, kitu ambacho hakiwezekani. Au ni uzoefu wake yeye, anataka kutufanya wote tuwe hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Nataka ujue kabisa ndoa ya mme wako na wewe ni ya kwenu, sio ya kwetu. Ndoa ni ya kwako wewe na mwenzako, jumlisha Mungu, na Mungu ni neno. Ukiona chochote ambacho unashauriwa na kifanana na neno, umedanganywa. Ni uzoefu binafsi. Sema chukua halafu nenda kapime na neno. Ukiona vifanana sema okay, ni nzuri, inakuja kiakili lakini kwa neno inakataa, halafu mwachie mtu. Kwa hiyo kwa haya yote na mengine mengi, kwa mfano moja kati ya kanuni nyingine ni kwamba asiyewatunza nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Timotheo wa kwanza 5:8. Timotheo wa kwanza 5:8, asiyewatunza nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini, tena ameikana imani. Sasa kwa mfano mwanaume unaoa, turudi kwa wanaume sasa. Unaoa mke nyumbani, unaacha wanakula wali, maharage na mchicha, alafu wewe na marafiki zako mnakula kitimoto au mnakwenda kula sijui pizza au nini sabu mnakwenda kula nini zile hizo baga na matakataka mengine, au mnakwenda kwenye mitoko yenu ya hera ya gharama. Nyumbani watu wanakula wali maharage au wanakula ugali dagaa. Ukirudi nyumbani chakula kimetengwa, unasema nimeshiba, sijisikii kula. Kumbe unaogopa kuchanganya kitimoto na nini na dagaa. Yaani manake wewe wajali wa nyumbani mwako. Wewe ni katili sana. Kama ni haja ya kula kitimoto, kulikuwa na shida gani? Kwa nini usikusanye kusanye zikafika hata za kilo 3 ukaagiza cha kutosha mkala nyumba nzima? Siku hiyo mkafanya hata kama ni mara moja kwa mwezi, mkafanya kufuru kidogo na ninyi. Kuna vitu kama hivi ambavyo vinaonyesha kutojali, na wanawake wana notice, wanaviangalia. Akiendelea akiendelea, mwisho wa siku anakutana kwenye grupu naye mwanamke mwingine anasema, na huyu naye anasema, anakaa mjadala wao sasa. Kusanyiko la wapumbavu. Wanajadili wanajadili, baadaye yeye kumwambia bwana au kuongea na mume wake kumwambia kosa na kasoro, anaanza kuyajadili kwenye mtandao. Anyway, msingi wa neno, hiyo ilikuwa namba 1. Nitazungumza mambo matatu tu kwa leo. Jambo la pili ambalo linasababisha ndoa nyingi zivunjike ni kukosekana kwa uaminifu. Kukosekana kwa uaminifu. Kukosekana kwa uaminifu. Uaminifu kwa kizungu unaitwa faithfulness. Faithfulness. Maana yake faithfulness. Faithfulness. Yaani maana yake imani iliyojengwa na ikatosha, au imani iliyojaa. Faithfulness. Imani iliyojengwa ikajaa na ikatosha. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana msingi mzuri wa kiimani hawezi kuwa mwaminifu. Hiyo ndio hatua ya kwanza, kwa sababu huwezi ukatenganisha faith na faithful. Mtu yeyote ambaye hana msingi wote wa kiimani, yani hali yake ya kiimani imeanza kuzorota. Ukiniambia mke wangu ninamtilia mashaka, mume wangu namtilia mashaka, alafu ukasema aendi ibadani, haombi, afungi, hana utaratibu binafsi wa kukua kiroho, ratiba zake za ukuaji za kumtafuta Mungu ni hafifu, huyo mtu naweza ukisema namtilia mashaka, naweza nikakuelewa, kwa sababu ameacha vitu vyote vinavyokuza imani, ameacha vitu vyote vinavyomjenga katika imani, na bila imani hakuna faithfulness, kwa sababu you must be Full of faith first before you become faithful. Kwa hiyo mme mke asiye na uimara katika masuala ya kiroho, sasa mazoezi ya kiroho, maombi, neno, mifungo, usomaji wa vitabu vya watumishi wa Mungu, utazamaji wa video, huyu mtu hata ukimtilia mashaka kwamba sio mwaminifu, uko sahihi. Kwa sababu kama imani yake haikui, kama imani yake sio imara, pia hata uaminifu wake sio imara. Kwa sababu neno uaminifu ndani yake kuna mzizi kuamini au kuaminiana au kuaminika. Amini. Kama hakuna kuaminika au kuamini kunakojengwa na imani, tayari uaminifu hakuna. Mtu yoyote ambaye unaanza hata sasa, turudi kwenye mahusiano. Kwa mfano uko kwenye mahusiano, una mtu kwenye mahusiano, mkikubaliana asome kitabu, mje mjadili, umeelewa nini? Anakuambia sikupata muda, mambo yalikuwa ni mengi. Lakini mtu huyo huyo kwenye grupu alikuwa anachangia, mtu huyo huyo kwenye ameposti Simba mechi ya Yanga na Mtibwa iliyoisha 2-0, amejua kabisa na alifuatilia. Lakini kuleta ripoti ya kitabu cha fulani kuhusu ndoa ulichomwambia asome hawezi. Hii takataka achana nayo kama bado uko nayo. Hata kama ina hela achana nayo. Kwani hela zitakunusuru utakapokuwa unagombana ili kwepa taraka? Hela zitafanya kazi. Mtu yote ambaye ajengi imani yake hafai kuwa mme. Mtu yote ambaye ajengi imani yake hafai kuwa mke. Yaani hata kama ni mrembo, ni Miss World, ni mtoto mzuri mashallah, wanasemaga wale wenzetu. Hiyo takataka itakusaidia kuzaa watoto wazuri, lakini itakuletea taraka, itakusababisha uwe na majuto baadaye. Shida sio sura, sura sio tatizo. Kama ajengi imani yake hawezi kuwa mtu mwaminifu. Mtu yote ambaye ajengi imani hawezi kuwa mtu mwaminifu. Narudia hiyo sentence kwa kusisitiza sana. Jambo la tatu ambalo linasababisha ndoa nyingi zivunjike. Jambo la tatu ni kukosekana kwa ukomavu wa wanandoa wenyewe katika kutatua changamoto zao kiasi cha kuwashirikisha wazazi na ndugu, hasa upande wa muhusika. Kukosekana kwa ukomavu katika kutatua changamoto na migogoro ya kwenu ninyi wanandoa wawili kiasi cha kuipeleka kwa ndugu. Nitakupa mfano hai. Mimi na dada yangu mmoja na dada zangu sisi tuko 8 kwetu, wa kike wako watano, wa kiume tuko watatu. Sasa katika hao watano dada zangu, kuna dada yangu mmoja, enzi hizo tukiwa wadogo wadogo, yani hizo enzi hizo za sekondari sekondari nini, dada yangu alikuwa analeta ripoti, mme wangu anafanyaje, ananitukana, ananigombeza, ananidhalilisha mbele sio wadogo zake, mme wangu amefanya hivi. Yani bila kuambiwa automatic, bila kutafuta ukweli kwamba ni kweli au sio, tulijikuta wote tuna kinyongo. Yani mimi nilikaga msimamo nikasema sitakwenda kwa, siendi kuwatembelea, siendi. Kama dada anakuja huku kuniona, nilihamiaga Dar es Salaam ambako alikuwa anaishi. Nikasema kama dada tuonanie sehemu nyingine, lakini kwako siji. Siwezi kuja kwa mwanaume wa namna hiyo. Huyu ni shetani kabisa, mtu wa namna hiyo ambaye anatesa mke wake namna hiyo. Sasa ukijiuliza huyu aliyowashtakia anaendelea naye sasa. Aachiki, aondoki. Huyo mwanaume kama ni mbaya kiasi hicho. Huo ni mwaka, hiyo ni miaka mingi, yani tangu hizo nikiwa sekondari hadi leo ni miaka karibu 10. Hajamwacha tu. Unakuja kugundua haya mambo ya watu wawili haya, kuna jambo hapa, alikuwa na jaziba tu pale. Badala ya kukaa chini wayamalize, akaamua kumshtakia mwenzake kwa wazazi wake. Sasa haya ni moja kati ya mambo ambayo yanavunja ndoa za siku hizi. Kijana anamwambia mama yake, mke wangu anapika vibaya. Aivishi. Juzi nilikula chumvi imezidi. Eti anakwenda, yani mambo ya kula unayapeleka nyumbani kwenu, mke wangu aliunguza wali. Unapeleka nyumbani, wewe una matatizo ya akili. Unaona? Haya, mke wangu ajui kufua jinzi. Si ununue mashine ya kufua. Si umeshakosea, umeoa asiyejua kufua, ungeoa dobi. Umeshachelewa, umeoa sura. Mtoto wa watu ana kucha zake ndefu, hajui kufua. Ako hapo hakuna cha kufanya. Umechelewa, hiyo situation ya kufua ukubwani hataweza. Nunua tu mashine baba. Yaani umeshachelewa. Hilo sio la kushtaki nyumbani.
Haya, sijui hajui kupika. Hey, mpeleke kwenye kozi za hotel management zile, akajifunze kupika arudi apike. Au mpeleke kwenye, mlipie group la kufundisha mapishi mbalimbali. Au mpeleke kwa mtu mmoja wa hoteli aanze kumfundisha tuition kila jioni. Unakuja leta habari kwamba unamshtaki mke wako hajui kupika nyumbani kwenu. Haya, tukitoka huo upande, haya labda wa kike, naye huyu mwanamke naye anashtaki kule kwao. Mume wangu alirudi jana saa 6 usiku. Nilipojaribu kumuongelesha akanifokea, akanisukuma. Nyumbani wanaanza kusema huyu atakuwa na lake jambo. Kumbe mwanaume amejichokea zake, ametoka kwenye mahangaiko yake. Anashangaa baada ya kumwambia karibu mume wangu, mkae vizuri, afu ndo mume wangu, mbona umechelewa leo? Wewe umefika, umetoka wapi? Mbona ulikuwa upokee simu? Kumbe alikuwa kwenye daladala na simu iko silent. Ulikuwa na nani? Wewe ni kituo cha polisi. Kuna hekima ya kuishi na mke na mme ambayo ni tofauti na kuishi na kaka zako wale wa kiume, vidogo vyako vya kiume na kaka zako wajinga wachache. Yaani tofauti kabisa, tofauti kabisa. Mme wako ni bwana wako. Tena nawapenda wale wanawake wa Uswahilini wanasema bwana wake nimemchukua, nimemchukulia bwana wake. Yaani napenda hiyo lugha. Yaani wale watu wana akili kuliko marokore mengi majinga. Ninafikiri eti mume wake ni mwenzangu tuliyeoana. Wewe na nani mmeoana na nani? Wewe ulitoa mahari? Aliyetoa mahari ndo bwana. Wewe ulikubali kuolewa, ukutoa mahari. Hiyo ndo misingi ya neno. Sijaribu kutafuta namna ya kujaribu. Tumeoana miaka 10 iliyopita. Wewe na nani mlioana? Wewe na nani nakuuliza? Wewe na nani mlioana? Wewe uliolewa. Ndio maana alikuja kwenu, akakalishwa chini, akapangiwa mahari, akafuata taratibu za wanadamu na za kanisa. Kuja kusema tumeoana, wewe na nani? Maandiko yanasema apataye mke, hajasema apataye mme. Apataye mke apata kitu chema. Kuna aliye kwenda maili ya ziada kutafuta mke. Huyo ndiye anayestahili heshima, amekuondolea aibu ya kuitwa aliyechelewa kuolewa au anayechumbiwa na kuachwa. Unaweza kukuta huyu alikuwa wanne kati ya wale watatu ambao walikuja wakakuacha. Yeye kaja wanne kajilipua akakuoa. Wewe uone amekupunguzia rahana ya kutolewa. Ila wewe ukimuona unaona tu kwa sababu tumeshakaa naye. Nisikilizeni ninyi wanawake mlioolewa, heshimuni waume zenu. Msiwashike kama mnaongea na kaka zenu na dada zenu wengine nyumbani. Is your Lord, ni Bwana wako. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3, maandiko yanasema enyi wake uigeni mfano wa Sara mama yenu, ambaye alimheshimu Ibrahim hata kumuita Bwana. Petro wa kwanza sura ya 3, ukisoma kwanza mstari wa kwanza utaona. Sara ambaye ni mama yako wa imani, mke wa baba wa imani Ibrahim, alikuwa anamuita Bwana. Alikuwa amuiti mme tu. Alikuwa amuiti Peter. Yaani unakuta kijana binti anamuita, hivi wewe Peter, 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 Peter unaonaje? Yaani hivi Dickson una shida gani? Sema mme wangu. Feel proud. Jisikie safi. Kuna mwingine anatoka kabisa hata bila pete nje na unasikia raha. Unatembea bila pete mpaka unasababisha watu wakutongoza wakusumbue. You must be proud. Kuna mwanaume mmoja ameingia mkataba na mimi, anatembea na pete yangu na nina ya kwake. Nyie wanawake mlioolewa ninyi wa kirokole mna shida gani nyinyi? Haya yote ni kwa ajili ya kupunguza matatizo. Sio nawaambia umeolewa, unasema nimeolewa lakini sio kivile. Sio kivile. Ndo nini? Si kama mnanielewa ninyi warokole. Niko na ninyi leo mpaka mnielewe. Sasa kuna hiyo shida kwenye kufanya maamuzi. Watu wanaolewa, watu wanaoa hawajajenga ufahamu wa kuweza kutatua migogoro, kutatua changamoto, kupishana kwa lugha. Na nimekuambia njia mojawapo ya kupunguza migogoro ya kwenye ndoa ni kuhakikisha umeoa mtu anayeheshimu neno. Kwa sababu anayeheshimu neno anajua kabisa kati ya taratibu, kama ni mwanamke, enyi wake watihini waume zenu. Kama ni mwanaume anajua kwa mjibu wa neno la Mungu, enyi waume wapendeni wake kama Kristo alivyolipenda kanisa. Maanake ukimpenda mkeo kama Kristo alivyolipenda kanisa, hata angekosea kiasi gani bado kuna nafasi ya msamaha. Sisi ndo kanisa wenyewe, sisi ndo tunajua tunafanyaga majanga na alafu na mbele za Mungu na toba. Na unajua kabisa umesamehewa. Wewe unafikiri mke wako akiomba msamaha kuna kosa ambalo halisameheki? Tukifika hiyo dimension ya kuishi namna hiyo, tuna ufahamu huo Kabla ya kufanya maamuzi, unajua wajibu wako kama mke, unajua wajibu wako kama mme. Unafikiri kuna ndoa itavunjika? Kuna jambo ambalo litakuwa litatuliki? Kuna kesi ambayo unasema hapana, wazazi wangu mimi sirudi kwa huyo mwanaume. Kwa leo niishie hapo bwana, ili niende kwa wambea kidogo nikawahubirie habari njema. Ehe, nimeshakula muda mwingi. Hii video nitaidownload na nitaiweka YouTube. Kwa hiyo ukiitaka utaikuta YouTube. Kesho itakuwa YouTube. Mungu akubariki. Asante sana. Hebu tukuachie kidogo.
Fanya mambo ambayo mwanadamu
Mwanadamu hawezi kufanya.
unato.